Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Nchakali Podcast, karibu sana katika podcast yako pendwa ya Nchakali Podcast, tukiwa katika mfululizo wa podcast za mwezi mtukufu wa Ramadhan ambazo ni podcast maalum kwa ajili ya wanaoihudumia Qur'an, ambao tunafanya nao mazungumzo kama ambavyo tumetangulia katika podcast zilizotangulia ndani ya mfululizo wa podcast hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niendelee kukukumbusha tu ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu kupitia katika platforms zote za podcast ikiwemo Google Podcast, Spotify na nyingi nyinginezo. Utatupata kama AD Plus Swahili. Lakini unaweza kufuatilia podcast hizi pia kupitia kwenye YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina hilo hilo la AD Plus Swahili. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye utakayekuwa nami katika podcast yetu. Kama nilivyotangulia kusema, tunafanya mahojiano na wageni ambao wanaihudumia Qur'an. Leo pia tunaye mgeni kama ilivyo ada yetu, na tutakuwa naye hapa tukizungumza naye mambo mbalimbali kulingana na namna anavyoihudumia Qur'an Karim. Shekhe, karibu sana. Nitakupa fursa uweze kuwasalimu watazamaji wetu na wasikilizaji, lakini ujitambulishe kwa majina yako na utueleze ni namna gani unaihudumia Qur'an. Wewe ni qari, ni hafidh au unaihudumia Qur'an katika upande gani? Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama kwa majina naitwa Abdurrahim Abubakr Mas'ud. Na namna ambavyo nahudumia Qur'ani, alhamdulillah, mimi ni hafidh ambaye nimehifadhi Qur'ani tukufu, alhamdulillah, juzuu zote 30.
Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Pia sikuishia katika kuhifadhi tu, pia ni katika watu wanaoitwa mujazin, manake nimepata ijaza ama ruhusa ya kusoma na kusomesha Qur'ani popote, na ruhusa hii nimeipata kwa mashekh wasiopungua watatu Tanzania na nje ya Tanzania.
Naam. Mashaallah. Mashekhe wasiopungua watatu. Naam. Tanzania na nje ya Tanzania. Mashaallah, hilo ni jambo zuri sana sana.
Asante.
Sheikh
Abdurrahim.
Abdurrahim. Sheikh Abdurrahim, mashallah. Kwa hiyo ijaza umeipata kwa mashekhe watatu Tanzania na nje ya Tanzania.
Naam.
Tutakwenda huko na tutafahamu mengi mengi mengineyo kuhusiana na safari yako nzima ya kuhifadhi Qur'an mpaka kuweza kupata ijaza kwa hao mashekhe watatu ambao ni wa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kwa sasa, kwa sababu umetueleza wewe ni hafidh na umepata ijaza, basi tupate ladha kwanza ya tilawatul Qur'an, halafu japo kwa dakika 3-2 hivi, halafu ndio twende katika mazungumzo yetu, tuweze kuiona safari yako nzima ilikuwaje, ulipitia changamoto gani na vitu kama hivyo. Karibu sana Sheikh Abdurrahim.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad darabna lin-nasi fi hadhal Qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Qur'anan 'arabiyyan ghayra dhi 'iwajin la'allahum yattaqun. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا ورجلا سالما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Nchakali Podcast, ni Ustadh Abdurrahim ambaye kama ambavyo umeweza kumsikia ameweza kutusomea Qur'an kwa dakika chache kabisa ili tuweze kupata ladha, lakini kuonyesha kile ambacho ametangulia kukisema kuwa yeye ni hafidh al-Qur'an na amepata ijaza kwa mashekhe watatu ambao wapo kati ya mashekhe watatu hao ni wa ndani ya Tanzania, lakini wapo ambao ni wa nje ya Tanzania. Sheikh Abdurrahim, twende sasa tukaizungumze safari yako na Qur'an. Ungetupa historia yako kiufupi sana, kwa maana wewe ni mwenyeji wa wapi, umezaliwa wapi, na utueleze Qur'an, safari yako kuanza kabisa kuisoma, ulianza lini, lakini ilikuwaje safari yako, ulianza kusomea wapi? Tupitishe kwa haraka haraka mpaka hapa ambapo umeweza kupata ijaza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza mimi alhamdulillah nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Mashaallah.
Nimeanza kuhifadhi pia hapa Dar es Salaam, isipokuwa nilianza kusoma Qur'ani katika madrasa hizi ndogo ndogo za hapa na pale, na kisema nizitaje zote itakuwa shida, maana unapelekwa likizo sehemu, unaenda kusoma madrasa unarudi.
Naam, unasoma huko na
Lakini naweza kusema nimeanza safari ya kuhifadhi chini ya Sheikh Almarhum Hamid Limbumba, Allah amrehemu.
amin.
Nihifadhi kama juzu moja, kisha nikachukuliwa nikapelekwa katika Madrasatul Hikma ambayo ipo chini ya Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Kishki. Kahifadhi Qur'ani mpaka kufikia katikati. Pia nikaondoka katika Madrasatul Hikma ama nikahamishwa nikaenda katika markaz inaitwa Markaz Shafii Albani iliyopo Ubunju, ambayo ilikuwa ni boarding kwa ajili ya kupata urahisi wa kuhifadhi. Nikahifadhi Qur'ani. Nilipomaliza pia nikarudi tena katika taasisi Al-Hikma, nikaendelea katika Madrasatul Hikma, nikafanya murajaa juzu 30 vizuri, na baada ya hapo nikapata fursa za kushiriki baadhi ya mashindano mpaka ikafika kwenda kwa Sheikh Abdul Wahhab Yahya As-Sarari, ambaye kwake nilipata ijaza ya Qur'ani katika riwaya ya Hafs. Hii tunasomea riwaya Hafs na Asim kwa njia ya Shatibia. Na pia mara tu baada ya kumaliza kwa Sheikh Abdul Wahhab kajiunga na halaka ya Sheikh mwingine Mtanzania hapa Tanzania, Sheikh Abdul Mannan Muhammad Hassan Al-Qaswari, ambaye kwake nilipata kusoma qiraa mbili, qiraa ya Asim na ya Nafi. Tukisema qiraa ya Asim tunakusudia hii riwaya tunasoma riwaya ya Hafs na riwaya nyingine inaitwa Shu'ba. Hao wote wawili wamepokea kwa mwalimu mmoja anaitwa Asim. Kwa maana hiyo hawa waliopokea wanaitwa marawi, ndio maana usomaji wao unaitwa riwaya. Ama huyu aliyopokea kwake anaitwa qari, ndio maana usomaji wake unaitwa qiraa. Kwa hiyo tukisema qiraa ya Asim nakusudia riwaya ya Hafs na Shu'ba. Pia tukisema qiraa ya Nafi' nakusudia riwaya ya Qalun na Warsh. Kasoma kwake Sheikh takriban miaka miwili, lillahi alhamdu wal minna.
Nikamaliza na akanipa ijaza katika hizo qiraa mbili ambayo tuseme ni kama ruhusa ya kusoma na kusomesha popote katika hizo qiraa, lakini pia na kutaja sanad, manake atakwambia yeye amesoma kwa nani na shekh wake alisoma kwa nani na nani alisoma kwa nani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaitwa sanad muttasil, ndio maana ile ijaza ni al-ijaza wa sanad muttasil. Na baada ya hapo alhamdulillah, sikuishia hapo, nikaendelea pia kusoma katika akademi moja inaitwa Akademiyatul Itqan kwa ajili ya kusomesha Qur'ani iliyoko nchini Saudi Arabia, na nilikuwa nasoma ambuad, wanasema kwa online. Nilifanikiwa kusoma pia
Kwa muda gani?
nilifanikiwa kusoma kwa huu ni mwaka wa pili na bado naendelea kusoma katika, bado naendelea.
Bado naendelea.
Nilifanikiwa kupata ijaza ya qiraa ya Ibn Kathir kwa riwaya zake mbili, Bazzi na Qumbul, na pia nilifanikiwa kusoma kwa qiraa ya Hamza kwa riwaya zake, yani Khalaf na Khallad. Na kwa sasa naendelea kusoma kwa qiraa ya Abu Amr al-Basri kwa riwaya zake Susi na Duri. Pia alhamdulillah nilipata fursa ya kushiriki musabaka katika nchi ya Al-Kuwait mwaka huu, na pia katika nchi ya Al-Kuwait ilipofika tulichaguliwa baadhi ya vijana ambao tunafika 20 kwa ajili ya kitu kimoja wanaita mashruu al-iqra. Hii mashruu al-iqra ni kwa ajili ya kusikiliza vijana ambao wamekuja katika mashindano. Mashindano yanafanya takriban siku 11. Kwa hiyo ikiwa wewe ni hafidh mutqini, unasoma vizuri mashallah, wamekuchagua, wanakukabidhi shekh wako. Mathalan wewe utakuwa na shekh fulani, unapanga na shekh muda ambao atakuwepo yeye pale hotelini, utasoma kwake kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Qur'an. Kisha baada ya kumaliza siku ya hafla ile ya kumaliza mashindano, wanakuwa wanatoa ijaza pia ambayo inatoka chini ya Wizara ya Awqaf na mambo ya dini ya Kiislamu katika nchi ya Al-Kuwait. Na alhamdulillah nilifanikiwa kufanya programu hiyo, kasoma kwa Sheikh, kafanikiwa kumaliza Qur'ani nzima katika siku hizo ambazo alikuwa katika nchi ya Kuwait,
Ambayo ilikuwa siku ngapi katika nchi ya Kuwait?
siku 11. Nilifanikiwa kusoma Qur'an ndani ya siku 8 katika riwaya hii ya Hafs tunasoma, lakini kwa njia tofauti. Maanake kuna njia Shatibia, pia kuna njia nyingine tofauti ambazo zinapatikana katika kitabu ya Tayyibatun Nashr. Sasa mimi nilifanikiwa kusoma kwa njia ya Misbah kwa qasru mad al-munfasil, nikamaliza Qur'ani nzima katika hizo siku 8, na alhamdulillah Sheikh akanipa ruhusa ya kusomesha na kusoma kwa njia hiyo, kwa riwaya hiyo, na nikapata ijaza katika kutoka Wizaratul Awqaf wa Shu'un al-Islamia katika nchi ya Kuwait. Alhamdulillah. Hiyo inaweza kuwa ni historia fupi ya safari yangu.
Sawa sawa. Ustadh Abdurrahim, kwa historia ambayo umekamilisha kusema inaweza kuwa ni historia fupi, kwa mtazamaji na msikilizaji anayetufuatilia anaweza kaona umetaja historia ndefu kulingana na sehemu ulizotuelezea umepita. Sasa anaweza akakuangalia akaona kwa umri wako na hizi sehemu ulizotajia ni nyingi, ama pengine kukawa na kijana ambaye ana malengo ya kuhifadhi Qur'an na akakusikia akaona mpaka mimi niweze kufanikiwa katika hili, sinaweza ikawa safari ikawa ni ndefu sana. Labda tueleze ulitumia muda gani tangu ulipoanza kwa almarhum Sheikh ambaye ulimtaja ulihifadhi kwake juzuu moja mpaka hivi sasa umetumia muda gani kwa ujumla wake katika mchakato wote huu wa kuhifadhi kitabu cha Allah?
Alhamdulillah. Ama muda niliotumia inaweza ikafika mpaka miaka 10.
Miaka 10.
Lakini Nimtoe wasiwasi ambaye atakuwa ananisikiliza, labda pengine naye akatamani kupita njia kama hizi.
Naam. Naam.
Kwanza kuhifadhi Qur'ani ni jambo ambalo linahitajia muda, na mtu ambaye amehifadhi Qur'ani hatapumzika kuwa anahifadhi Qur'ani pengine mpaka mwisho wa maisha yake. Maana yake si mujarrad kama elimu nyingine, umehifadhi umemaliza kusoma basi, la. Qur'ani hata ukimaliza labda utakuta mtu ameweza miaka 30 nyuma, lakini lazima atakuwa na utaratibu wa kurejea na kupitia na kusoma kila siku. Kwa hiyo isimtishe kusema miaka 10 nimetumia. Natumia miaka 10, lakini pia Qur'ani huwa tunatumia ile hasa wanaoshiriki mashindano, labda juzu 3 tahifadhi. Unaweza kuhifadhi juzu 10 kwa mwaka, lakini Sheikh atakwambia la, ishie hizi 5 zifanyie murajaa vizuri, ushiriki mashindano, zikishaka vizuri mwakani utaendelea. Kwa hiyo kuna namna kama hiyo pengine inaweza kuwa inasogeza muda zaidi mbele.
Sawa sawa, nimekuelewa. Tuzungumzie kidogo kwenye mafanikio. Kwa sasa hivi umesema bado uko Al-Hikma Foundation. Kwa sasa ukiwa umetueleza unachokifanya sasa hivi bado unasoma mtandaoni, sio? Tutazame mafanikio. Kwanza pale Al-Hikma kwa sasa hivi unafanya nini hasa? Ukiacha kusoma, unafundisha pia au nini haswa ambacho unafanya? Nje.
Kwa sasa hivi ukiachana na kufundisha, ni kama ustadh ama mwalimu musaid wanaita, msaidizi na kusomesha. Niko na vijana katika madrasa moja inaitwa Madrasatul Anbiya ambayo ipo katika msikiti Masjidul Anbiya.
Masjid ya Temeke.
Aiwa, ndio nasomesha. Napo naingia darasani kusomesha na kuhifadhi watoto wale wanaoanza, ndio jambo kubwa nalojishughulisha nalo katika Qur'an, ukiachana na kusoma.
Sawa sawa. Tukiachana na mafanikio ya akhera ambayo haya tunayajua yapo na tunaelewa Allah ameyazungumza kwa watu ambao ni mahafidh Qur'an, mafanikio yako mengi ni makubwa. Turudi katika mafanikio ya kidunia hapa. Ukiachana na ijaza ambazo umetueleza umezipokea kutoka kwa mashekhe watatu, kuna mafanikio gani mengine ambayo unadhani wewe mwenyewe ukijiangalia ulipokuwa mpaka hapo ulipofika unasema alhamdulillah, Qur'ani imeweza, mimi bila Qur'an hivi vitu vile vitatu hivi nisingevipata. Allah, baada ya Allah basi Qur'ani, kuisoma kwangu Qur'ani, kuhifadhi kwangu Qur'ani ndio kumepelekea hivi vitu.
Alhamdulillah. Kwanza kama walivyosema, mafanikio makubwa ya kupitia Qur'ani ni ya akhira. Pengine haya dunia mwingine anaweza kuhifadhi lakini asiafikie. Kwa hiyo kikubwa tunatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo makubwa zaidi akhira. Ama duniani alhamdulillah, mi siwezi kusema vitu vile vitatu. Wallahi naweza kuambia sina kitu ninachomiliki isipokuwa nimekipata kupitia Qur'an. Wallahi alazim. Sina kitu namiliki, si kanzu, si kofia, si viatu, si chochote. Na sikumbuki lini nilipata 500 kwa sababu tofauti na Qur'an. Na katika mafanikio makubwa alhamdulillah, mimi nimeshiriki musabaqati mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania, na alhamdulillah katika faida kubwa nilizopata ama mafanikio makubwa niliyopata kupitia Qur'an, alhamdulillah nilishinda mashindano yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation pale yanafanyika Uwanja wa Taifa. Nilipata nafasi ya 3 mwaka 2023 nadhani.
Mwaka 2023 ulikuwa mwaka 2023, kwa maana yake
Mwaka mashindano kabla ya haya yaliyopita.
maana yake mashindano yaliyopita yale ya nyuma yake.
Na alhamdulillah nilipata zawadi, pesa, kapata pia kujengea nyumba kupitia
Mashaallah. Okay, mashaallah. Wewe ndio mshindi miongoni mwa washindi waliojengewa nyumba.
nilikuwa mshindi miongoni mwa washindi waliojenga Vikindu.
Mashaallah. Nyumba ilijengwa wapi? Ilijengwa Vikindu, mashaallah. Unaishi kwenye ile nyumba sasa hivi?
La, naishi ndugu yangu.
Kuna ndugu yako naye. Mashaallah, ndio mafanikio yenyewe hayo. Na nimeona tuyaguse mafanikio ili anayekutazama pia hii ikawe kama motivation kwake, imuamshe. Na kuna dhana ambazo ni dhana mbovu kwa jamii. Wengi wamekuwa wakiona Qur'ani, hata wazazi wengi wamekuwa na uzito. Tunajua mafanikio makubwa kabisa ya Qur'an Ni akhera kama Allah mwenyewe alivyoahidi. Ila tunazungumza kuyaeleza na kuyataja haya mafanikio ya kidunia ikawe kama motisha kwa wazazi, lakini kwa vijana mbalimbali ambao wana malengo hayo ya kuwa mahafidhul Qur'an. Iamshe hii motisha, kwa sababu kumekuwa na dhana mbovu kwa wazazi na watu wengine wamebeba Qur'an ikawa inachukuliwa kama ni kitu hafifu, kitu dhaifu, hata mtu akisoma kitamsaidia nini, hata kuwa shekhe tu, yani ushekhe umechukuliwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndio maana nikaona kuna haja ya kuyataja haya mafanikio, lakini chochote chenye mafanikio hakikosi changamoto, shekhe, sababu anayetutazama na kutusikiliza sijakaona kwamba ukiigusa Qur'an basi ni mafanikio tu, mambo yatakuwa yanakwenda yenyewe. Asidhani kwamba kutakuwa na changamoto. Bila shaka kwa safari yako uliyotueleza, safari ya miaka 10 ya kuhifadhi Qur'an mpaka kufanikiwa kuhifadhi Qur'an yote, umetueleza kuwa umesoma kwa mashekhe mbalimbali, umetueleza umepata ijaza kutoka kwa mashekhe watatu ndani ya nchi na nje ya nchi. Ukitazama hii safari, bila shaka vikwazo, changamoto, wanasema Waswahili wanasema milima na mabonde haikosekani katika safari kama hii. Tupitishe katika hizi changamoto ambazo ulikutana nazo katika safari yako ya kuhifadhi Qur'an.
Naam. Ama kwa changamoto zipo nyingi, wallah, nyingi sana, lakini nitajaribu, nitahawili kuzitaja baadhi yake. Katika changamoto nilizopitia, ugumu wa kuhifadhi. Ilikuwa kuhifadhi mathalan, unapata kazi, unapitia labda sura ngumu, nafika wakati labda mpaka unakata tamaa, unahisi nitaweza kumaliza kweli? Kama kuna safa ilikuwa nahifadhi, imesoma kwa ustadh mara ya kwanza kanirudisha, hujaweza, mara ya pili kanirudisha, mara ya tatu, mpaka ikapita siku sikuweza kusoma. Na hizi ni katika changamoto ambazo napitia na wanaohifadhi Qur'an, kwa sababu huenda hii ikamsababishia kuona kwamba naweza nisiweze kumaliza kuhifadhi Qur'an. Na pia unafika wakati unamaliza, lakini sasa nimefanya nini? Nimemaliza lakini murajaa bado, kupata tabu murajaa. Lakini pia katika changamoto ni mambo ya kimaisha hapa na pale, pia huenda akamsababishia mtu kukata tamaa ama kuhisi kwamba hatafikia lengo lake. Lakini kikubwa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya subra na kufanyia wepesi haya yana.
Sawa sawa. Tumebakiwa na dakika chache ili tuweze kumaliza podcast yetu kwa siku ya leo. Na mwisho mimi ningependa umalize kwa nasaha, lakini kabla ya kwenda kwenye nasaha kuna jambo moja ningependa utueleze. Umetueleza safari yako ya Qur'an kwa maisha 10. Ni jambo gani ambalo wewe hutolisahau katika safari hii ya miaka 10? Ni jambo gani ambalo hutolisahau? Liwe zuri, liwe baya, lakini hili unasema hili mimi katika harakati zangu za kuitafuta Qur'an, za kuiendea ili nihifadhi Qur'an, basi wallahi hili jambo sitokaa nilisahau maishani mwangu.
Katika mambo ambayo siwezi kuyasahau ni mingi, lakini nitolee maneno ya mmoja katika walimu wangu aliniambia. Huenda ni kitu ambacho nakikumbuka mara kwa mara na sidhani kama nitakisahau. Siku moja katika mashekhe aliokuwa anasoma kwao, na ni bora nisimtaje kwa sababu mmoja kati yao alikaa naye akaniambia, akaniuliza, Abdurrahim, wewe unakusudia nini katika maisha yako, yani malengo yako labda baadaye? Nikamwambia, akaniuliza mambo mengine natamani nini? Nikamwambia kuna maneno akaniambia na pengine bado naishi nayo katika maisha yangu, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie nisiaache maneno haya mpaka kufa kwangu. Sheikh aliniambia, vyovyote itakavyokuwa malengo yako, basi Qur'ani iwe ya kwanza, na vyovyote itakavyokuwa makusudio yako na kusudia, basi Qur'ani ifanyaje iwe ya kwanza. Hata kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia, atakufanyia nini katika namna nyingine, lakini uiweke mbele kwanza Qur'an, kwa sababu atakayeweka mbele Qur'an basi mambo yake mengine yote yatakuwa rahisi. Lau kama utaichelewesha Qur'ani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atachelewesha na mambo yako mengine.
Na alhamdulillah siwezi kusema moja kwa moja kwamba nafanyia kazi, bali najitahidi katika kuyafanyia kazi maneno haya.
Ilikuwa ni maneno mazito sana yenye kukufaa, lakini sio wewe tu, mimi na mtazamaji na msikilizaji wetu ambaye ametufuatilia kwenye Ncha Kali Podcast ya leo. Kwa dakika moja ya mwisho nikupe fursa utoe nasaha. Huu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'an imeshushwa, ni mwezi wa Qur'an. Nasaha zako kwa Waislamu kuhusiana na swala zima la Qur'an, tukizingatia tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam, kama nitakuwa na ulimi wa sawa sawa kutoa nasaha, basi naweza kusema tushikamane na Qur'ani na tusiiache. Tushikamane nayo vipi? Asikubali mtu mmoja wetu akawa hana chochote katika Qur'ani, bali asikubali mmoja wetu impitie muda mrefu hajaongeza chochote katika Qur'ani, kwa vyovyote itakavyokuwa mambo yake kwa mingi, shughuli kumzidi, ratiba kuzidi, kawa hana muda, basi afahamu kuwa haya mambo yote, basi Qur'ani lingekuwa la mwanzo, kisha mengine yafuatie. Tujitahidi kusoma Qur'ani hasa katika mwezi kama huu wa Ramadhan, mwezi ambao Qur'ani imeshushwa, mwezi ambao malipo ya mja anapofanya mambo ya kheri analipwa, anaongezewa na kuongezewa. Basi aeke ratiba katika siku yake kusoma Qur'ani, bali si katika mwezi huu tu, bali hata miezi mingine ajiwekee, iwe ni sababu ya yeye, yani yeye awe na sehemu katika siku yake ya kusoma Qur'ani. Haiwi sawa kwa mtu wa Qur'ani kama imepita siku hajasoma Qur'ani, ajiwekee walau kiasi kidogo, na hata katika kujiendeleza katika kusoma walau kwa namna ndogo tu ambayo haitamchosha, lakini iwe ni sehemu kwamba yeye ameshikamana na Qur'ani tukufu.
Shukran sana Ustadh Abdurrahim. Na mtazamaji na msikilizaji, kama ambavyo umeweza kusikia nasaha za Ustadh Abdurrahim kuwa tushikamane na Qur'an, na isiwe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tu, hata katika miezi mingine tushikamane na Qur'an, tuiweke mbele Qur'an, kwa sababu mwenye kuiweka mbele Qur'an Allah naye atamweka mbele. Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, tulikuwa naye Ustadh Abdurrahim ambaye yeye ni hafidhul Qur'an, ameweza kutueleza safari yake katika Qur'an, ametueleza mafanikio, changamoto, lakini ametunasihi ya kuwa tushikamane na Qur'an. Mpaka kufika hapa hatuna la ziada. Ni kusihi tu ya kuwa uendelee kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya Ncha Kali Podcast ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, muda na wakati kama wa leo. Hakikisha unakuwa mbele ya runinga yako kuweza kufuatilia podcast hii ya msimu huu wa Ramadhan. Mimi naitwa Rajab Msami, hatuna la ziada. Tukutakie utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa podcast zinazofuata. Tunakuaga kwa kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.